Naomba kila mtu ajibu hapa hapa ndani. Leo nimeamka na swali na naomba nianze kuuliza, nimuulize mwalimu. Mwalimu Sanga yuko wapi? Mwalimu Kiduligo yuko wapi? Wote hawapo. Kwa sababu hawapo, ngoja nimuulize Kaduma. Kaduma, kwa nini tunatoa sadaka? Wewe naona mjanja mjanja, unaweza kusema kwa nini tunatoa sadaka? Niambie kwa nini tunatoa sadaka. Mjiandae upande huu, huku watajibu wawili na huku watajibu wawili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tunatoa sadaka?
Ndio.
Sadaka ni vile ulivyokuwa umejiandaa na ndivyo tunapomrudishia Bwana. Nafikiri sadaka ni kumrudishia Bwana ile heshima na utukufu wake.
Haya, sadaka ni kumrudishia Bwana ile heshima ya utukufu wake. Mwingine anaweza kusemaje? Kwa nini tunatoa sadaka? Kwa ninyosha kidole basi ujibu. Nyosha kidole ujibu. Furahia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tunatoa sadaka? Naweza nikawa na sababu zaidi ya moja. Kwanza ni itikio la kuitikia Mungu kwamba tumekubali kukufuata wewe. Lakini sadaka ni shukrani. Lakini pia sadaka ni agizo. Lakini pia sadaka tunamwiga Mungu mwenyewe kama alivyotoa yeye sadaka ya Yesu, basi na sisi tunaiga mfano huo wa kutoa sadaka kwa Yesu. Asante.
Asante. Kwa nini tunatoa sadaka? Naye amejitahidi maelezo mengi sana, amejibu. Tupate jibu lingine. Tukipata majibu mawili sasa tutakuwa tumemaliza, na mimi nitaendelea kusema. Nitasema kwa ufupi tu, tunakuwa tumefunga. Kwa nini ndugu zangu tunatoa sadaka? Hata leo umekuja na sadaka, kwa nini unatoa? Unatoa ili kiwe kitu gani? Unatoa ya nini? Naam. Jamani, basi sadaka hiyo rudi nayo, mbona hamjibu? Hamjibu? Ehe. Wewe mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini tunatoa sadaka?
Ndio.
Tunatoa sadaka kwa sababu ni agizo kumtolea Mungu.
Tolea Mungu. Tunampa Mungu, sio? Hiyo sadaka tunampatia Mungu. Mungu, aha, sawa. Kule kuna kidole, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tunatoa sadaka? Tunatoa sadaka kwa sababu ni agizo la Mungu mwenyewe. Hakuna sadaka kuugusa moyo wa Mungu kwa ajili ya maombi yetu.
Sawa. Tunatoa sadaka kwa sababu ni agizo la Mungu mwenyewe. Hebu tusaidiane, maana mimi nimekuja na maswali tu leo. Leo nataka maswali tu. Kwa nini tunatoa sadaka? Wengi mmejaribu kutoa ili hiyo sadaka ifanye kitu gani? Tunatoa sadaka, kwa nini tunatoa sadaka? Na sadaka hiyo huwa tunatoa inafanya nini? Ehe, Mama Mwinji.
Tunatoa sadaka kwa sababu ni ibada.
Na namshukuru mama yetu wa jimbo ametoa sadaka kwako. Ehe.
Anatoa sadaka.
Tunatoa sadaka kwa sababu ni ibada.
Mimi
Watu tutasema tu. Haya, sawa. Kuna majibu fulani nimeyakuta mahali.
nataka nijibu mawili.
Jibu yote mawili.
Mawili.
Je, sawa?
Yaani kuna majibu mawili katika swali lile la kwanza.
Ndio.
Kwanza, natoa sadaka ili kutafuta baraka kwa Mungu.
Tafuta baraka kwa Mungu.
Pili, natoa sadaka, natafuta ulinzi katika vile vilivyoviacha.
Unatafuta ulinzi katika vile ulivyoviacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali la pili, tunayo sadaka tunapotoa tunataka tunatoa ili ifanye nini? Yote majibu nitakuwa nayo baadaye. Tunataka ili ifanye nini? Karibu afisa tendaji wa kijiji cha Mtua. Haya, saidie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi huwa natoa sadaka ili kazi ya injili iendelee, iendelee.
Ili kazi ya injili iendelee. Ehe.
Sanga pale unasema kujenga ufalme wa Mungu. Ushajengwa siku nyingi. Ehe. Kuna mwingine mwenye majibu? Wewe mama mwinjilisti, inawezekana nilifundisha mahali fulani ulikuwepo. Haya majibu uliyotoa nimekuwa na mashaka nayo. Wewe tu umejibu, umejitahidi kujibu. Sasa mwenzetu amesema hivi, tunatoa sadaka kwa sababu sadaka ni ibada. Sasa kwenye ibada kuna vitu vingi, ndio vile ambavyo wengi wamenisema sema tu, lakini jambo la kwanza tunatoa sadaka kwa sababu kwanza sadaka ni ibada. Bila sadaka hakuna ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Bila sadaka hakuna nini? Hakuna ibada. Lakini sehemu ya pili, wengine wamesema tunatoa sadaka ili kazi ya Mungu isonge mbele. Sawa. Leo tunatoa sadaka, tunajenga makanisa, ndio. Tunatoa sadaka, tuna vituo vya watoto yatima, si ndio jamani? Tunatoa sadaka kwa sababu tunawasaidia wajane na watoto yatima. Tunatoa sadaka kwa sababu tunataka watumishi pia wapate posho zao, wavae mavazi mazuri. Tunatoa sadaka kwa sababu kuna watu wenye njaa mahali mahali, nchi mahali mahali, hawana chakula, tunawalisha, si ndio jamani? Tunatoa sadaka. Lakini nataka niwaulize sasa swali. Ibrahimu alitoa sadaka, alikuwa anajenga wapi? Alikuwa analisha nani? Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza mpaka 14. Mungu Ibrahimu anatoa sadaka kila mwaka, alipandisha kwenda mahali alikojenga yeye mwenyewe madhabahu yake, na akaenda kutoa sadaka, na ile sadaka alikuwa anatoa sadaka ya kuteketeza, sio kwamba alikuwa anawapa watu watoto yatima au mishahara ya wachungaji, ila alikuwa anatoa sadaka ya kuteketeza kila mwaka. Natoa jibu sahihi. Kwa nini alitoa sadaka ya kuteketeza na kwa nini hakupeleka wakali watoto yatima wale kondoo? Kwa sababu sadaka ni ibada, ni mwitikio wake kwa Mungu wake. Aliteketeza ili kesho kizaliwe kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka, wakati anapeleka ile sadaka mara ya mwisho, akiwa njiani wakiwa na mtoto wake Isaka, alimwambia Isaka, baba, tunaenda, kuni zipo, moto upo, mwanakondoo hayupo, tunaenda kufanya nini? Baba akasema tutajipatia mwanakondoo kule kule. Maana yake ni hii kwamba teketeza ili upate. Bwana asifiwe sana. Unapochukua sadaka, unapoitoa sadaka, unafungua. Ameongea mhasibu baba, anasema anatafuta baraka. Unapoteketeza fedha yako mfukoni, unapoileta kanisani, maana yake kuna jambo jipya Mungu analitengeneza kwako ili upate tena. Jina la Bwana libarikiwe. Bila kufanya hivyo hauwezi kupata, kwa sababu wewe utakuwa umebaki nacho hicho hicho ulicho nacho, hakuna kitakachokuja. Nimezungumza habari za Ibrahimu, lakini nataka nizungumze pia, Mungu anataka dhabihu kutoka kwa Adam na Eva. Hakukuwa na kanisa, hakukuwa na jengo, hakukuwa na chochote kilichofanyika. Waliishi kwenye bustani na Mungu anataka dhabihu kwao. Lakini pia walipozaa watoto akina Kaini na Habili, Mungu akataka sadaka, na sadaka yao ikawa inaenda ya kuteketeza, sio kwamba mnapeleka akale mtu. Kwa hiyo tunatoa sadaka ili tupate kitu kingine zaidi, kizaliwe kingine zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tunaangalia mistari michache tu hapa. Leo nimekuja niseme tu watu.